Kipindi nipo kwenye ile usingizi nilikuwa naona kitu kama runinga. Nikaona watu watatu wamekaa katika ile nyumba. Baadaye nikaanza kusikia nyimbo nzuri za yaani nyimbo nzuri mithili ya mwanamke anaimba nyimbo za Kihindi katika chumba changu.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mwalimu. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Sasa leo kuna kitu nilikisikia kwa uchache sana mwanzoni wakati tunaanza. Ulishia kuniambia kisa cha wewe kwenda ujinini na vitu vingine kama hivyo, lakini leo natamani kusikia kutoka kwako kisa cha Sir Bin Laden pamoja na Jini Maimuna ujinini. Kuna maisha gani ambayo yaliendelea huko na vitu gani ambavyo vilitokea? Karibu sana.
Asante sana na shukrani sana. Unajua masuala ya viumbe ni masuala ya siri, lakini leo nitajaribu kuelezea kitu kwa sababu watu wengi walikuwa watu wengi nawaona leo hii wanahisi kupata jini au kuwa na kiumbe ni kitu kidogo, kumbe ni kitu kikubwa sana. Mimi mwaka mmoja nilikuwa sisi kwetu asili ya tiba hatuna. Hiki ni ukweli ambao mimi nataka niwaambie, sisi kwetu hakuna mtu mwenye asili ya tiba. Sasa nakumbuka kipindi kimoja nilipokuwa nipo shuleni mdogo mdogo, nafikiri ilikuwa form 1 form 2 kitu kama hiko, mdogo sana. Mimi nilikuwa na tabia mfano labda mtu anataka kunichapa, yani mwalimu anataka kutuchapa sisi. Yani nikisikia kwamba wewe leo umechelewa kwenda darasani, kwa hiyo ukienda unaenda kuchapwa. Mimi nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba mimi sidhani kama naweza kuchapwa. Yani inshallah sitochapwa. Nilikuwa na maneno waga napenda kuyasoma, yani nilikuwa napenda sana kusoma dua, nilikuwa napenda. Lakini ninaposoma mimi nilikuwa na namna fulani ambayo naweza nikasoma. Sijajua kulikuwa na namna gani, kwa sababu mimi nilienda baadaye nikaja kuwa hadi amiri wa shule nzima. Yaani nafika tu shuleni na nimekuwa amiri wa shule nzima. Mimi nilikuwa ni kiongozi wa dini. Sasa na hata muda mwingine nilikuwa nawaelekeza watu kuhusu Mwenyezi Mungu, nilikuwa najawa na ghazba, yani kuna hali ilikuwa inanikuta kama ya kutaka kulia. Sasa siku moja ilikuwa nipo darasani, muda baada ya limidio nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani ikawa ni prepo. Sasa tulikuwa tumekaa. Baada ya kukaa pale prepo usiku sana, wenzangu wote walikuwa washaondoka sasa. Baada ya kuondoka kilitokea kitu mithili ya punda, anasema. Unajua punda? Punda ni mnyama ambao wanatumia watu kubeba mizigo, watu baadhi ya makabila. Kwa hiyo yule mnyama alilia ikiwa katika theluthi laili, yani alilia katikati ya usiku ambao mimi nilikuwa nipo katika hilo darasa nasoma. Baada ya hapo baada ya kuja huyo mnyama na kulia, nikatoka nikawa nasema huyu nani dirishani sasa. Nilikuwa nalia ule mlio mbona unajirudia? Kipindi najirudia mlio nataka niangalie dirishani, sikuona tena kitu. Yaani punda sikumuona na sijaona chochote. Asubuhi naamka nikawa nashika zile karatasi nyeupe kwa ajili ya kuandika summary, wanasema. Nilikuwa naandika sana, naona macho ghafla hayaoni tena. Yaani nikawa sioni. Machozi yanatoka. Sasa nikampigia simu baba yangu, kipindi hiko yupo kijiji kimoja kinaitwa Mwanabwito kule ndani ndani. Nikamuelezea, akaniambia, hiyo ni hatari hiyo. Nikamwambia sasa hiki ni kitu gani? Baadaye sasa nimepitiwa na usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi nikalala ile siku nakumbuka, yani nililala kuliko kawaida. Sasa kuna kitu kikawa kinaniambia kwamba ipo siku utaniona mimi ni nani. Ipo siku utanielewa mimi ni nani. Sasa hivi hautopata tabu na hayo macho, usiende kokote kwenda kuyatibia. Yaani kwamba ipo siku utanielewa mimi ni nani, nitajitokeza. Sasa ile hali ikawa inajitokeza tokeza baadaye na nini, nikaenda kwa bibi yangu. Baada ya kwenda kwa bibi yangu nikawa na tabia ya kutembea usiku. Yaani mfano, yani wewe hapo ikifika usiku, mimi nilikuwa napenda kwenda kufanya ibada msikitini. Yaani sehemu pekee ambayo mimi nilikuwa naiamini kwenye kufanya ibada na kuomba ni msikitini. Hata ndani chumbani kwetu mimi nilikuwa sipendi. Yaani nilikuwa hata kuwe pasafi kiasi gani, mimi nilikuwa naamini kwamba nikienda msikitini ndio nitapata majibu mazuri ya ibada zangu kuliko sehemu yoyote. Siku moja nakumbuka tulikuwa tumekaa hivyo, siku nililala hivi. Baada ya kulala nilimuota mtu mkubwa sana kwenye tiba miaka ile ambayo mimi nipo mdogo. Sasa hivi nafikiri ni marehemu, ameshafariki. Yule mtu nikawa nimemwambia mbona, nikawa natafuta njia ya kumpata yule mwalimu kwa sababu mtu mkubwa hapa anajulikana hii Afrika kote anajulikana. Nikampigia nikasema nitafute namba yake niongee naye. Umeelewa vizuri? Ile ndoto. Yule mzee bahati nzuri nilipompigia nikamuuliza, nilipomuuliza nikamwambia mimi na kadhia kadha wa kadha wa kadha. Jana niliota wewe unanikimbiza. Yaani wewe pamoja ulivyo ulikuwa unanikimbiza ndotoni. Sawa sawa. Nilivyoota unanikimbiza ndotoni, sikujua maana hii ndoto. Naomba unitafsirie kwa sababu kipindi naota Mimi nilikuwa juu ya kwako wewe. Yaani yule mwalimu ambaye nilimuota yeye alikuwa chini, mimi nipo juu yake. Sawa sawa. Lakini katika sisi watatu wote tulikuwa tunakimbizwa. Yaani kuna kitu kinatuambia waini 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 waini. Sawa sawa. Yaani sasa mmechelewa darasani mkawa mnaambiwa waini darasani. Sawa sawa. Yule mzee akaniambia endelea na hiyo ndoto nielezee. Nikamwambia lakini baada ya kupanda juu wewe ulikuwa chini yangu, ulikuwa unanifuata kule juu. Na maana kwamba wewe ulikuwa chini, mimi nilikuwa juu yako. Baada ya kuwa juu yako mbele ikatokea mwanamke mrembo sana ambao alikuwa ni kama mtawala ile sehemu. Alikuwa ni kama mtawala hiyo sehemu. Akaniambia endelea na hiyo story. Nikawa namuelezea. Baada ya kumhadisia akaniambia mbele ilikuwaje? Akaniambia mbele, nikamwambia mbele kulikuwa na pango ndani, lakini ile nyumba ilikuwa ni nyumba kama nyumba ya kifalme sana. Hiyo ndoto ambayo naota. Lakini kuna mwanamke mrembo alikuwa na nywele nyeusi sana. Akawa mimi na wewe anatuamrisha kwamba njoeni njoeni njoeni. Tulivyofika kule juu akatupokea. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Alipofika baada ya kutupokea akatuambia karibuni. Lakini wewe ulikuwa wa pili yangu. Ila pamoja wewe kuwa wa pili yangu unaonekana wewe katika ile ndoto ni mzoefu kwamba ushakwenda kule. Yule mzee akanambia, Sheikh, wewe kwenu ni wapi? Nikamwambia mimi asili yangu ni Mlandizi, yani kwetu sisi ni kijijini ndani ndani Mwanabwito. Akanambia nitafanya juu chini tuonane. Mimi nipo safari lakini inshallah siku fulani tuonane. Basi nilipata tabu kufika kwake, lakini alhamdulillah nilifika. Baada ya kufika akanambia, Shekhe, wewe una viumbe, lakini viumbe vyako ni vikubwa kuliko hata vya kwangu. Ndio fasiri ya hiyo ndoto ni kwamba wewe viumbe vyako ni vikubwa kuliko vya kwangu. Lakini cha kukusaidia, kwanza shukuru Mungu umenihadisia mimi, angenihadisia mtu mwingine. Yani mimi na wewe jamii yetu ya kiumbe ni moja. Basi yule mzee akawa mimi ndo rafiki yangu, yani nikawa naenda pale kwake na wasaidia baadhi ya watu, kwa sababu hata kuna baadhi ya kitu tulikuwa tunakitafutia, yani kuna kitu kinaitwa batwada, zahaja wa ahya, wau alifu he. Hizi ni herufi 9 za Qur'ani ambazo zenye maajabu. Siku moja nililala, baada ya kulala nikamwambia shekhe, hebu unabidi uandike kitabu, lakini kwa kitabu katika kukiandika kwako tumia hizi herufi 9, herufi 9. Nimeota hizi herufi ni hatari, lakini katika kuota kwake hizi herufi ni hatari. Hii ya kwanza ni aya. Hii bei ya kwanza ni aya, ya pili ni aya. Nikamuelezea kila kitu. Akanambia shekhe, huyo kiumbe wako anataka kutoka sasa. Huyo kiumbe wako anataka uwasaidie watu. Sawa sawa. Baada ya kumuelezea tukakaa muda mrefu. Baada ya kukaa muda mrefu nimelala tena. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi sasa kuamkia Ijumaa. Hiyo ndio siku ambayo watu wengi wawe makini, wale ambao wanaita majini. Yaani wawe makini, ndio siku ambayo jini anakuja bila shaka yoyote. Nakumbuka nilipokuwa nimelala, nililala na bibi yangu. Bibi alikuwa analala kipindi chumba cha pili, mimi nalala cha pili. Ile siku kuna kipindi unaweza ukalala hivi, ukaa siku nzima kichwa kinauma sana, kinauma. Sasa huwa najiuliza na nilikuwa kwa sababu ule mzee tulikuwa na marafiki sana, yule babu. Baada ya kumwambia babu, mimi bwana hizi ndoto mbona zinaendelea kujirudia, anasema huyo kiumbe wako anataka sasa kutoka, wewe atakuhadisia kwamba amekuja kwa ajili ya nini. Kweli kichwa kikawa kinauma sana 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 mpaka kama kinataka kungoka sasa. Unajua kichwa cha viumbe kinavyouma hakiumi kama hivi vichwa vya kawaida vinavyouma. Kichwa cha kiumbe kikiuma, usome sana Lam Nashrah ili kinusurike kikae sawa. Lakini vichwa vya kawaida vikiuma wa maradhi, unatakiwa unywe labda dawa yoyote ambayo unatakiwa daktari anakuambia unywe. Sasa ile siku nikanywa, nikatulia, nikasoma dua Lam Nashrah, nikasoma soma sana zile Lam Nashrah ili Allah ajalie wepesi kichwa changu kipoe. Kiliuma sana kile kichwa, baadaye kaja kikapoa. Jumatano ilikuwa. Alhamis kajirudia tena kile kitu. Baadaye nikaanza kusikia nyimbo nzuri za yani nyimbo nzuri mithili ya mwanamke anaimba nyimbo za Kihindi katika chumba changu. Sasa mimi bahati nzuri, hata wewe shekhe sasa hivi hapa kije kitu chochote cha kutisha, mimi sasa hivi siwezi tena kuogopa. Yaani hata aje mtu gani anatisha, siwezi tena kuogopa. Kwa sababu moja ya kanuni ya viumbe ilivyoelekezwa, yani kwamba ili kiumbe aje lazima uwe na mazoezi ya kuvuta pumzi. Yaani pumzi zako hivi, yani fanya unakuwa mtu unabana pumzi. Hata kikija kiumbe gani hapa huwezi kufanyaje kuogopa. Sasa kwa hiyo baada ya iko kichwa kuuma, akaja huyo mwanamke. Mwanamke mzuri sana alikuja. Kaka, dunia inatisha, dunia ina vitu vya ajabu. Mimi kwa mara ya kwanza tangia nazaliwa nimemuona live kiumbe. Yule alikuwa ni kiumbe wa kike, lakini alikuwa ni ananukia sana Sheikh. Baada ya kunukia ananukia sana, lakini ana maneno tulivu, yani ana maneno, ana kitu kimoja kinaitwa Unajua kiumbe akikupenda au wewe ukimpenda mwanamke wako, kuna kitu kinaitwa mawadda wa rahma. Allah alivyoumba mapenzi, ameumba kitu kinaitwa huruma. Yaani ili uenjoy katika mapenzi yako lazima uwe na mawadda wa rahma, yani mapenzi na huruma. Kama unayempenda hana huruma na wewe, basi bado hajakupenda. Kwa hiyo kile kiumbe kilivyokuja kilikuwa kinatui. Yaani kiumbe ambacho kinasema salamu alaikum wa rahmatullah. Sasa najua leo uliumwa, lakini najua umehangaika sana, basi mimi nitajitambulisha. Mimi nikamuuliza, nani wewe? Sikuogopa na wala sikutingishika na sikufanya chochote, kwa sababu kichwa kimeniuma sana. Baada ya yeye kufika kichwa kikapoa. Sasa nikataka kujua kwamba hiki ni kitu gani, unajua. Akanambia mimi natokea falme ya Maimuna Abanukh. Unajua hii Maimuna, kuna Maimuna Abanukh na kuna Maimuna Siha bil Jinni. Hizi ni falme za kisharifu, yani falme za watu ambao wacha Mungu. Yani katika sisi huku, mfano mtu ukisikia bana Waarabu, watu wanaamini Waarabu ni watu wanapenda ibada. Sasa kwa falme ya Maimuna ni falme ambao watu wa ibada. Sawa sawa. Yule mwanamke nikamuuliza, umefuata nini kwangu? Akanambia mimi nakupenda kwa sababu kwanza ni mtu ambaye muda mwingi unakuwa tahara. Yaani mtu ambaye unakuwa nadhifu, msafi, sio msafi labda ni sharobalo, ila ni msafi wa nguo, ni mtu ambaye unapenda kuomba. Nikamwambia sawa, lakini sasa kwa nini kila siku mimi naumia kichwa na kwa nini leo umeamua kujitokeza? Akanambia mimi kwanza naitwa Maimuna, lakini Maimuna ni ukoo, ila jina lake alilonitajia na ogopa siwezi kulitaja, lakini ana jina lake. Maimuna ni ukoo wa huyo jini, lakini jina lake sio Maimuna. Hata ukisikia saizi Maimuna si Habiri Jini, Maimuna Abanukh, hayo ni majina ya ukoo kama unavyosikia majina ya ukoo mengine. Baada ya kukaa naye na kuongea naye nikamwambia mbona mara nyingi kichwa changu kinauma? Akanambia nataka kuanzia leo wewe uwe rafiki yangu, na ulikuwa rafiki yangu muda mrefu, lakini kuanzia leo utakuwa kila unachokitaka mimi nitakupatia. Kwa hiyo baada ya hapo akatoweka, lakini sikumbuki alitokea namna gani. Na hata mara nyingi anapokujaga anakuja anapotaka yeye, anaweza akatoka. Watu wengi wanajua kiumbe anatokea mlangoni, shekhe, kiumbe akija atokee mlangoni, na usije ukasubutu. Jini ni kitu ambacho kinakuja kinavyotaka. Kwa hiyo hata wale ambao hawajui namna ya kuita viumbe, mimi nawaambia kiumbe kama kweli unataka kuita kiumbe, kuita jini, jini bora ni yule ambaye utamuita ukiwa na akili timamu. Yaani isije akwambia Januari wataka pesa, ita jini hili hapa. Kaka, ili umuite kiumbe lazima kwanza wewe mwenyewe moyo wako useme unataka. Bahati nzuri kila binadamu katika ulimwengu ana vitu vitatu. Cha kwanza, sisi katika Qur'ani kila mmoja ana malaika wake wawili, ambao mmoja kazi yake anaandika kheri na mwingine anaandika shari. Lakini katika elimu ya ruhaniyat, elimu ya tibi, kila binadamu ana ufalme wake. Yaani kila binadamu katika mlango wa 9 wa 10 kuna kitu kinaitwa ufalme. Ufalme ni asili ya kwenu. Kwa hiyo hata wewe Januari, asili ya kwako wewe ipo kitu chenye nguvu ambacho kuna muda ukikitumia kinafunguka na kinafanya unachotaka. Ipo kitu chenye nguvu kabisa, ukikaa kuna nafsi inakwambiaga hapo wewe, Januari hiyo njia usipite, pita hii. Hujawahi kusikia kwenye moyo? Yaani kuna kitu katika moyo, kila binadamu anaambiwa Januari sasa hivi hii pite. Au unaona moyo, yani nywele zako zinasisimka sana, ile ni ishara ya moyo au ishara ya ufalme wako wa asili, unakwambia hiyo njia ukipita unadhurika. Iko ni kiumbe. Lakini kila mmoja anacho kiumbe chake cha asili, ukikifungua kinafanya maajabu. Sawa sawa. Kwa baada ya kuwa anakuja yule jini ambaye asili yao Maimuna anakuja mara nyingi, akawa siku moja ndo aliniambia baada ya kichwa kitakuendelea kukuuma mpaka siku 7. Baada ya siku 7 kichwa kitaachia. Nikamwambia hizi adhabu kwa nini unanipatia? Kwa sababu hizi kichwa kikiuma ni adhabu. Akaniambia si adhabu, lakini wewe kuanzia leo umekuwa mkubwa. Bado ni mdogo, lakini ananiambia kuanzia leo umekuwa mkubwa. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukudhuru kwanza, lakini pili, mtu yoyote akitaka kukuroga mimi nitajua mimi kabla ya wewe. Unaelewa vizuri? Nakupa story fupi alafu nitakuendelea kuelezea kuhusu majini walivyo na hiki kisa ambacho nakihadisia kwa ufupi, lakini inshallah siku moja nitakuelezea tena ndani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu siwezi kuvielezea sana kwenye kamera. Sasa siku moja kuna sehemu nilienda, nilikuwa na kuna kibanda najenga kidogo dogo kibanda. Baada ya kujenga, kuna watu walikuwa wanataka mimi nisimalize ile nyumba. Unajua anasema kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Ile nyumba nilikuwa najenga, baada ya kujenga kuna watu walikuwa wanataka waroge ili ile nyumba nisimalize. Sasa usiku nilipolala usiku ilipita kama ni anasema ni mtu ambaye amelala nusu kufa, unaelewa? Yaani amelala usingizi mrefu sana.
Kipindi nipo kwenye ile usingizi nilikuwa naona kitu kama runinga, yani naonyeshwa namna uchawi wanavyoutengeneza na namna wanavyotaka kunidhuru iladi ile nyumba isifanyeje, isiishe. Mimi nilipolala nikasema vile, nikaona watu watatu wamekaa katika ile nyumba. Asubuhi nikampigia baba yangu nikamwambia leo ni mota 1 2 3, kuwa makini na hawa watu. Utawaona wanazunguka sana katika hii nyumba. Mimi baba yangu ananisikiliza, lakini baada ya kunisikiliza kuna muda huwa ananiogopa. Ananiogopa kwa sababu sina maana kwamba ananiogopa labda hawezi kufanya chochote, hawezi kunisema a. Yaani anaogopa kwamba kwa nini najua hivi vitu wakati kwetu hamna asili ya hivyo vitu. Maana hata kuna siku moja aliniita hivi, unafanya fanya vipi mpaka unafanya vitu vyako? Nikamwambia mimi shehe sijui. Kwa sababu siwezi kuhadisia kila kitu kile ambacho nakipitia. Baadaye baada ya kumwambia hiyo story akanambia leo, baada ya siku ya tatu akanambia wale watu wote ulionitajia niliwaona hapa. Nikamwambia sawa, wanataka kuvuka ili tusimalize hiyo nyumba, lakini inshallah biidhnillah wataweza. Kwa faida ya kuwa na hao kwamba hamna mtu anaweza kukudhuru, lakini pili, akikutaka mwenyewe kwa yeye mwenyewe kiumbe, shekhe, hakuna kitu unakosa katika ulimwengu. Kwa hiyo ni miongoni mwa kisa kifupi cha huyo kiumbe.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Bin Laden TV, kwa uchache sana tumesikia kisa hicho cha Sir Bin Laden pamoja na Jini Maimuna. Alielezea kwa ufupi mwanzoni, lakini leo amefafanua zaidi na muda hautoshi, lakini siku akipata muda atakuja kujazia nyama zaidi na kuyajua mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekielezea hapa. Nikusihi tu endelea kuwa na Bin Laden TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba sehemu ambayo pia unaweza ukapata madarasa ambayo yanakuelimisha zaidi basi ni hapa. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics, inaitwa Januari. See you until next time.